Utaishi na yupi kati ya hawa
Kati yao
Okay.
Na
tapenda wangapi na hizi mbona
Ayupika.
unacha, umeona sasa, na hapo hapo nataka nikupe story ya Utapenda Ngapi.
unapacha
Eh.
Utapenda Ngapi ile ngoma, umeona huyu
Mm. Mm.
wakati anakuja Wandava, huyu alifanya mchango mkubwa sana kwenye ngoma, nikadoneti hela nyingi ili ngoma iende kwa Majani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini maniga wale wakataka kumchinjia baharini.
Mm. Okay.
Ehe, wale maniga wakataka kama waende kurekodi wao wenyewe.
Okay.
Na wakati huo Utapenda Ngapi wamekutana watu hawa.
Wawili.
Kakutana mmoja aliyetoka Manzese Naloni na brother yangu mimi wa Wandava.
Mm. Mm. Mm.
Wamekutana sasa wao wawili, wakataka kuleta figisu, wamletee figisu, huyo asitie voice, asiweke verse.
Mm. Okay.
wakati mtu ndo katoa pia hela.
Wakati huyu ndo katoa mpunga mwingi kwenye mchango wa ngoma. Kwa hiyo mimi ile moment pia iliniuma, sikutaka kuona kile kitu kinafanyika.
Mm. Mm.
Mimi ikabidi nifanye connection na Majani. Majani akamweka verse yake huyu, ikabidi akaingizwa verse.
Mm. Kibish.
Kaenda studio kwa sababu mimi nilibidi niusanue ule mpango kwamba mabwana mpango wao sio mzuri kwa ndugu yetu hapa.
Ah.
Kwa hiyo haiwezekani kwa sababu mimi najua
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa wa mwisho kuweka verse.
kila kitu. Huyu alikuwa wa mwisho kurekodi.
Okay.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa mimi kuja Manzese, Manzese hakuna nguvu, nguvu ndogo.
Ah. Mm. Mm.
Ndo nikaingia sasa Manzese. Kuingia Manzese bwana, tunafanya harakati sasa za kuja kurekodi Oya Oya.
Mm.
Mzee mzima alikuwepo pale. Umeona bwana?
Wakati wa kurekodi?
Au
Yeah, Bongo Records wakati mitikasi inafanyika.
Bongo Records kwa sababu hata tunavyorekodi nini Utapenda Ngapi
mitikasi inafanyika.
Mm.
Kwa sababu hata hiyo Oya Oya yenyewe tulikuwa tunadaiwa pia na P-Funk.
ndio kipindi kile bwana Misosi anataka
Alitutetea Sogi. Sogi ndo katetea ule mchongo. Bwana wape ndugu zangu nani ngoma mipango iende, au sio bwana?
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo tulirekodi Oya Oya ile sasa ndo tukaanza pale harakati sasa.
Mm.
Manzese ilikuwepo, lakini tulivyorekodi Oya Oya Manzese ilizidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu Oya Oya ni ngoma ambayo imebeba msingi mzima.
Mm. Mm. Juu. Mm.
Ni ngoma ambayo sasa hivi utaweza, kuna sehemu ukiimba kula kona, ukiimba Maisha Ubishi watu hawaijui kama unavyoijua Oya Oya.
Mm. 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 Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo mabadiliko yakaanza kutokea pale.
Mm. Mm.
Basi ndo tukaenda mpaka album.
Okay.
Ya, kwa hiyo baada ya kurekodi tu ile tukapata shows. Kwanza tulivyotoa ile ngoma tulivyotoka, tukapata show kanda ziwa ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaanza kuzunguka sasa mamikoa, tunaitwa huku.
Mm. Watu wanapiga show sasa.
Yeah, tunaitwa huku mara huku mara huku mara huku hiyo.
Mm. Mahusiano yako na Bro ilikuwaje tena baada ya hapo?
Bro, mimi yule si familia.
Eh.
Ni kakaangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye anaamini kipaji changu na tunaheshimiana tu kama
Mm.
kulikuwa hakuna ugomvi, hata tumeshift ya Manzese Crew kaja huku Wandava kaja.
yani wala hakukuwa na ugomvi, sio kwamba kulikuwa na conflict labda mmenuniana hivi.
Eh.
Wala hakuna.
Yaani hiyo complain kaenda Manzese Crew, mimi nimechukua namba yake
Mimi nimeenda tu Manzese Crew, huyu kaka wa Ndava
Mm.
hapo nalo nikatoka Manzese Crew
Click.
Mm.
kaja huku.
Ukaja huku na yeye alifanya kama featuring tu.
Sababu huyu bwana na nalo ni kwamba kama zilikuwa kama hivi hivi.
Mm.
Kwa alivyokuja huku na yeye mjomba naye kajitoa.
Eh. Beef kitambo.
Yani hapana, sio bifu, ni nani tu, ni namna ya upambanaji tu,
So bifu. Yaani so bifu.
Eh.
watu mnapambana vitu
Yaani kuna mtu
Eh.
vina
yaani kingine huyu bwana katika makundi huyu mjuaji.
Mm. Leo una mchana.
na
Kwa hiyo kitu chochote ukikaa naye kwamba complain akiwa anaongea kitu kwamba anataka wote nyinyi mumfuate yeye.
Eh. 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 Ndio maana ni complain.
Sasa
Hapo sasa nimeelewa.
Pafu alikuwa mbishi kumsikiliza mdogo wake, unasikia?
Eh. Eh. Eh, eh.
Ila katika watu wote huyu ndio alikuwa na kipaji kikubwa.
Mm. Yeah.
Kwa sababu yeye ndio alikuwa mtu wa kuandika chorus, wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo akajiona yeye ana part kubwa sana, kwa hiyo kila kitu tumsikilize yeye.
Mm.
Ushaelewa bwana?
Mm.
Na ndio maana hata ile ngoma mimi nilikuwa nimetoka nilikuwa sitaki kuwekwa verse, yeye alikuwa na nguvu ya kwenda kwa Majani.
Eh. Kwamba bwana huyu awepo.
Bwana yeye kwa nini verse huyu nani asiweke verse yake?
Mm.
By the way, Daboy, mpaka leo ukikaa na Majani, yani maamuzi mkakaa siku nzima ile kuongea simtaje.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Sasa mcheki complain, mcheki complain.
Yaani huyu alimfanyaga Majani mpaka kanani kwenye ugomvi kwenye nini sio ile gani
Majani naweza kusema ni brother ambaye damu zetu kama zilioana hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa ananikubali, yani alikuwa anani, Ananipigania hata kipaji changu pia kiendelee kuonekana.
Mm. Yeah.
Kwa sababu unajua baadaye mimi nilikuja tena na ngoma zangu kwa P-Funk pale.
Mm.
Nilirekodi Sababu Bomba, kuna ngoma moja kama Sweet Leg hivi.
Mm.
Nilirekodi pale kwa P-Funk, alinipigania. Yani ni mtu ambaye alikuwa ananipigania, anataka aone nimefika sehemu fulani hivi.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ananiamini sana.
Sababu hata albamu alitengeneza yeye.
Mm.
Yeah.
Mm.
Umeona bwana, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu, yani ni mtu ambaye alikuwa ananipenda. Yani unajua mtu ana love na yeye.
Mm. Yeah.
Sababu
Misimamo yule si mzee mzee.
Bwana, tuna dakika 5.
ni mtu ambaye
Mm.
yeah.
Complain, unadhani ni kwa nini imekuwa ngumu
Mm.
Yes.
kwa wasanii wa zamani kurudi tena kwenye muziki na kuliteka tena soko?
Imekuwa ngumu kwa sababu soko la sasa hivi na soko la zamani kidogo kuna mabadiliko kwenye namna ya uandishi.
Mm. Mm.
Sasa hivi naweza kusema technology imeleta mabadiliko kidogo kwenye namna ya usikivu, watu wanavyosikia.
Mm.
Mziki wa zamani ulikuwa una namna nyingine na sasa hivi kidogo mziki una namna nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili mtu wa zamani kwa sasa hivi usimame, manake inakupasa uimbe au ufanye kama wanavyofanya sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ngumu kwa mtu wa zamani kuja kuliteka soko tena kwa sasa hivi na watu wakampa sikio, kwa sababu atataka kukaa kuishi kwenye ule uzamani.
Uzamani.
Mm.
Hilo nafikiri ndo kubwa zaidi, kwa sababu ukisema nafasi, kipaji Sogi hakipotei.
Mm.
Kipaji mtu anakufa nacho. Ukishakuwa na kipaji wewe utakufa nacho. Kama kipaji kama cha music, kuna wazee wetu mpaka leo hii wana sauti bado na waliimba miziki zamani.
Yeah. Yeah.
Kipaji cha mtu hakiwezi kupotea. Ni namna ya uandishi ambavyo ulikuwa ukiandika zamani.
Mm.
Ukileta ule uandishi kwenye mziki wa sasa hivi, watu hawawezi kukupa sikio lako na masikio yao.
Mm. Mm.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Ndio maana msanii wa zamani inakuwa ngumu kupenetrate kwa sababu anataka kuishi kwenye uzamani, na ikiwa vile vitu haviwezekani kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Watu wamesha tayari, soko limeshatekwa na vijana.
Mm.
Inabidi ukitaka kuishi zamani, ukitaka kuishi muziki sasa hivi kama anavyoenda ndugu yangu Sykes.
Mm. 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 Mm.
Sykes unaona anavyokwenda.
Eh.
Sykes anakwenda nao hivyo hivyo.
Mm.
Kwa baba unavyokwenda na mimi natembea na wewe hivyo hivyo.
Mm.
Ndio maana anaendelea kuishi mpaka leo.
Eh.
Kwa hiyo hili nadhani ni la kulitazama sana kwa mtu wa zamani. Kama unataka kurudi kwenye mziki, ufanye mziki tena sasa hivi uwe juu, inabidi uendane na game sasa hivi inavyotaka.
Mm. Mm. Uendane. Mm.
Na of course kwamba haiwezekani bwana Sogi, yaani ni vitu ambavyo hata ukivipima haviwezekani, kwa sababu tutaishiji vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Lazima changes ziwepo, mabadiliko lazima yafanyike.
Yeah. Yeah.
Watu watakuwa kila siku mnaimba shida. Zamani miziki ya zamani lazima uzungumze shida.
Matatizo matatizo, magonjwa.
Matatizo, mkwanja, si nini, magonjwa, mtu si umeona bwana Kwa hiyo lakini sasa hivi watu kidogo wanaruka hivyo, na ndio maana sasa hizi watu wanapata pesa kwa sababu mziki wenyewe kwanza ukai muda mrefu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Bwana, kuna taarifa pia kwamba wasanii wa zamani wengi sasa ni kama wamepagawa.
Mm.
Ndio.
Yaani umeona kwamba game imewaacha na wenyewe wamepagawa.
Mm.
Ndio.
Wasanii ukienda kuwahoji
Mm.
Ndio.
kwenye vitu vingine wamekuwa kama ni wachekeshaji.
Mm.
Mtu anaweza kaulizwa kuhusiana na mic akaongea kuhusiana na kompyuta.
Ndio.
Wengine pombe zaidi.
Mwingine pombe zimekuwa ni nyingi sana.
Mm.
Ndio.
Wewe umeweza vipi na Mchina hapa tunaona kwamba mko, yani mnaonekana kabisa kwamba nyinyi mmejitunza.
Mm. Mm.
Mmeweza vipi na kitaa ambacho mlikuwa mnatokea ni kitaa fulani, yani hatari kabisa.
Mm.
Ni mitaa mizito migumu.
Mmewezaje?
Nafikiri ni kujitambua tu.
Mm.
Kujitambua na kuona ni namna gani unatakiwa kuishi.
Mm.
Kwa sababu unajua narudi tena hapa hapa.
Mm.
Binadamu unapokuwa mfano wewe umezaliwa ukiwa unatambaa, utatembea, utasimama, utatembea, kuna stage kwenye maisha.
Mm. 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 Yeah.
Sasa lazima ukubaliane na step za kwenye maisha yako, namna zinavyokwenda na kujipangilia ni vipi utaishi kwenye maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukitaka uwe vile vile, unaona sasa hivi mimi nimefanya music zamani, lakini kuna baadhi ya watu hawanifahamu.
Mm. Mm. Yeah.
Silazimishi mtu anijue wala sifosi kuitaka heshima kutoka kwa mtu.
Mm. Mm.
Sasa hii hali inakuja, kuna mwingine analazimisha, anafosi Respect ambayo wewe unijui mimi, ile sasa mbaya.
Mm. Kwamba wewe unijui mimi. Mm. Mm.
Ishi kulingana na wakati.
Mm.
Kwa mimi nafikiri ni kutokana na namna ambavyo umejitambua.
Mm.
Ni kwamba bana, mimi nilikuwa musician, nimefanya music, lakini sasa hivi hapana, kiukweli natakiwa niendelee na shughuli zangu
Mm. Mm.
Cheki
zingine na
Yeah.
na mitikasi mingine.
mambo mengine. Sasa mtu mwingine sasa hivi anatakuleta ustar.
Mm. Mm.
Anaambiwa kabisa bwana, kuna mpango kazi hapa ya kufanya.
Mm.
Yeye bado anaona mtu wa mistari.
Mm.
So bwana, kwa hiyo inampelekea vigumu kwa sababu kwenye mziki kugumu na huku kwingine pia maisha mengine hayataki.
Yeah. Mm. Gumu.
Magumu.
Mm.
Sijui umeelewa bwana.
Eh.
Ndio inampelekea sasa kujikuta kwamba anaingia kwenye vitu vya ajabu na stress ni za kujibebesha.
Mm. Mm.
Kwa sababu kazi zipo.
Mm.
Na ndio maana kitu kingine ukimwangalia Baba Complain, ukiniangalia
Kazi za kufanya zipo.
Mm.
mimi, kipindi tunafanya mziki tulikuwa tunajulikana mastaa, lakini tulikuwa tumechoka.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini sasa hivi hatufanyi mziki, kuna watu tukikutana nao hivi wanashangaa, "Nyinyi mnafanya shughuli gani?"
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Unasikia? Basi mnafanya nini? Yani tumekuwa tumeshine, hatufanyi mziki.
Yeah.
Lakini maisha yetu mazuri, kila mtu ana dili zake, ushasikia bwana, yani
Mm. Yeah. Mm.
Mimi na kampuni sasa hivi, na own
kila mtu anafanya mitikasi yake.
Mm.
company ya
Mm.
Ushaona bwana?
kwangu mwenyewe.
Harakati zinaendelea.
Harakati zinaendelea.
Kwa kila mtu afahamu mitikasi, mimi nafanya kazi zangu na wewe mitikasi yake.
Mm. Mm.
Unaona bwana.
Kwa maisha yanaendelea zaidi ya vile tulivyokuwa. Kwa sasa hivi tukiamua bana, tunaweza kumbe bana Complain.
Mm.
Hem, tuingie studio, tunaweza kufanya mziki bila kuanza kubembelezana.
Mm. Mm.
Bila kuona.
No stress yani.
Ushasikia?
Mm.
Tunagonga ngoma, tukiamua kuipa promo, tunaweza kuipa promo, tukiamua kufanya chochote, tunafanya chochote, tumekuja studio, tuna ndinga yetu, yani hakuna nani leo.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo
Kuto kujitambua tu.
Mm.
ushaona bwana?
Yeah.
Yani
Clip ya Jose Mtambo umeiona hii?
Niliiona ile clip ya Joseph Tambo, lakini sikuwa nimestiki kwenye kuisikiliza sana.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi ni mtu mmoja ambaye mgumu sana kuentertain ujinga.
Mm.
Yaani mimi swala ambalo najua ili halina msingi huwa sidili nalo kabisa yani.
Mm. Mm.
Yani huwa sidili nalo kabisa kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka labda nikielezee kidogo.
Mm.
Hakuna umuhimu au ulazima wa kufanya interview kama hauna cha kuzungumza.
Mm. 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 Mm.
Kweli.
Ndo hapo nasema kwamba kujitambua.
Mm.
Saizi media zipo nyingi sana.
Mm.
Watu wanaforce kufanya interview, alafu interview zenyewe sasa unavyofanya, jitazame namna na wewe mwenyewe hizo interview unazungumza nini?
Mm. Mm.
Una kitu, una nyimbo studio, una nyimbo radio, una biashara yoyote, unakwenda kuhojiwa ili iwe nini?
Mm. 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 Mm.
Si ndo hapo sasa kinatokea kichekesho.
Mm. Yeah.
Sio, umeelewa?
Eh.
Kwa mimi nimekusikiliza ile interview, lakini nimeona hizo clip zinasambaa, sikukaa nikatulia nikasema niisikilize ile interview kwa sababu niliona kwamba nitauiba muda wangu na mimi na familia saizi.
Mm. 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 Yeah.
Nahitaji kuwa makini sana kuiangalia familia yangu na kujua namna gani kampuni yangu ya Pandisha itakwenda.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, eh?
Mm.
Yes.